Uhali gani mpenzi mtazamaji wa BMTV Tanzania, tunazo habari njema kwa soka la Tanzania. Ibana, taarifa kutokea shirikisho la mpira wa Tanzania, watu wenye dhamana yao bana. Shirikisho la mpira wa Tanzania TFF nalo limetohoa moja kwa moja, limeweza kutoka mamlaka za juu za mpira Afrika. Habari kamili inasema hivi: shirikisho la mpira wa miguu Afrika CAF limethibitisha Tanzania kuwa na timu nne katika mashindano ya kimataifa kwa msimu wa mwaka 2019 2020. Timu mbili zitashiriki katika ligi ya mabingwa na timu mbili nyingine zitashiriki kombe la shirikisho. Nafasi hiyo kwa Tanzania imekuja baada ya kuwa katika nafasi 12 bora kwenye viwango vya ubora wa CAF. Kwa mujibu wa kanuni za ligi kuu zilizofanyiwa marekebisho na kamati ya utendaji, baada ya kupatikana nafasi hizo nne, timu za Tanzania zitakazowakilisha kwenye mashindano hayo ni Simba Sports Club, Young Africa ambao watashiriki katika ligi ya mabingwa yani klabu bingwa CAF, yani CL. Azam FC, KMC itawakilisha kombe la shirikisho kwa mujibu wa kanuni hiyo ambayo inatamka kama timu inayomaliza nafasi ya tatu itakuwa ndiyo bingwa wa kombe la FA. Basi mshindi wa nne atapata nafasi ya kucheza kombe la shirikisho kwa sababu bingwa wa FA anawakilisha nchi kwenye mashindano hayo. Tayari CAF imefungua dirisha kwa mashirikisho kusajili timu kupitia mtandao wa CMS. Mwisho wa usajili ni Julai 30, 2019, ambapo TFF inatakiwa iwe imesajili timu zitakazoshiriki kwenye mashindano ya kimataifa msimu wa 2019-2020. Rais wa TFF Wallace Karia amezitaka klabu zilizopata nafasi kusajili kwa umakini na kujiandaa kwa mashindano ya CAF ili kutopoteza nafasi za kuingiza timu nne katika mashindano ya CAF. Barua hii imesainiwa na Clifford Mario Ndimbo, afisa habari na mawasiliano wa TFF, siku ya leo Juni 4, 2019. Bwana, hizo ndo habari ambazo zilizopo na ni neema kwa soka la Tanzania. Yanga hayawi hayawi sasa nao wanakwea ndege pamoja na KMC. Unajua tena unaambia kwamba mtembea bure si sawa na mkaa bure. Basi hongera Simba kwa kuzibeba timu zingine ambazo pengine zingeendelea kusubiri subiri. Na hayo ndo mafanikio ya soka la nchi yetu Tanzania. Viva Tanzania, viva Young Africa, Simba wa babe, timu yenye nchi Yanga, timu ya wananchi. Basi mambo yanakuwa mazuri. KMC tunaamini kwamba watasajili vizuri, wako na wakongwe mbalimbali kina Kaseja na wengineo, tunaamini ni wazoefu katika mashindano ya kimataifa. Yapa bwana ni BMTV Tanzania. Hakikisha umekwisha kusubscribe channel yetu BMTV Tanzania kuwa karibu na habari hizi na zinginezo nyingi zenye mashiko ya kitaifa na kimataifa.